Paneli wa kwanza kupata taarifa kamili kutoka TKTV, fanya kusubscribe channel ya TKTV ili wa kwanza kupata video bora kutoka kwa TKTV. Behind the camera yupo GSB, on the camera nipo Totorile K Sambare. Leo hii tumekutana na Blaza mtaani. And now mnamfahamu sana Blaza huyu, ni mwigizaji mkali sana hapa kwetu na akafanya poa sana kwenye movie ya Fitina. Ebana Blaza, mambo vipi?
Safi.
Safi.
Ya, niko poa kabisa.
Mambo yanaenda. Ebana, labda watu wangetaka kulijua jina lako, ungejitambulisha mwenyewe ili watu wakuelewe zaidi.
Eh bwana, mimi naitwa Bullet Mteule, kijana mdogo mwenye muonekano wa kistaa, wembe wa Dorco Suzuki Taro.
Ebana, majina mangapi? Ndio moko au umeunganisha unganisha mengi?
Yaani ni short, mimi naitwa Bullet.
Bullet. Ina maana kwako risasi haipiti.
Ya, mimi ndo risasi, kwa inapitaje tena?
Okay. Ebane, leo hii tuna mawili matatu ya kudadisi na Blaza tu. Ebane, Blaza umejiita kijana mdogo mwenye muonekano wake wa kista. Ebane Blaza, kwenye series ya Fitina kuna vibiti viti vimewekwa pale ndichi na nyimbo. Ningetaka utufafanulie vizuri tungeelewa kitu kimoja. Je, zile bitibiti na zile nyimbo alizifanya ni wewe ama vipi?
Sasa ni hivi. Bwana, mimi kwenye Fitina mimi nimefanya tu kama vile nimeimba yani. Ya, lakini beat imefanya na watu wengine, wamepiga watu wengine, lakini mimi nimeimba. Ya, ni kwenye Fitina mimi nimetumika sana kwa kuimba, kwa kuigiza sio sana. Kwa kuwa mimi sio mwigizaji kabisa, yani mimi ni msanii. Ya, mimi nafanya gospel. Wasema pale ni kazi kubwa, na kazi kubwa ukiona lazima utapata mtu fanye kitu. Ndio maana nikafanya kwenye Fitina mpaka nikaonekana kwenye Fitina, kwa sababu ni movie nzuri, afu ukiangalia inavutia, ina vitu vingi sana. Lakini tu mimi nimefanya kwa ukubwa ni kwa kuimba.
Okay, so mbaya. Ikitokea umepata nafasi kwenye kundi la Blaza Ishara ukiwa kama mwigizaji na ukapata nafasi yako kama CO, hiyo imekaaje? Utakubali aidha utabaki kwenye uimbaji wako wa gospel tu?
Ya, mimi kweli kuimba siwezi nikaacha, sema tu kuigiza ni vitu ambavyo tunapangwa. Ya, director mwenyewe alijisikia akasema inaweza kuwa vizuri mwenyewe nifanye kwenye movie, nikaona sio shida, ndio nikafanya. Na kwa sababu movie yenyewe ni nzuri, ndio ikani appreciate ya fanya.
E bana, kwa hapa kwetu, kwa hapa nyumbani kwetu, ikitokea wametangaza tunzo la waimba gospel, kumekuja tunzo la waimba gospel, and now wewe kwa mtazamo wako, wangapi waimba gospel hapa kwetu nyumbani ambao wanaweza kukufunika na kukunyang'anya tunzo yako?
Da, kiukweli kabisa tuseme kazi. Yaani waimbaji wa gospel watu shindani, lakini sidhani kama kuna mwimbaji wa gospel gaga anasema eti nashindana, nafanya kwa kushindana, kwa kupewa tunzo. Mimi tunaona kama vile tunzo ni zawadi tu, ni kitu cha kawaida cha kupewa mtu nini. Ya, lakini sijui wa kufunika nini, lakini kuna watu ambao washasikia kazi zangu, ukisikia hata wimbo wangu unavyopita kwenye Fitina, kuna kitu ambacho inakaa kwenye akili yako, sawa. Na nishafanya hata collab na waimbaji ambao wanafanya Bongo Flava, nishafanya kinafanya nao kwenye nyimbo tu nyingi nishafanya nao. Nadhani unaweza kaangalia ukasema jamaa ana kiwango gani cha kufanya. Ya.
E bana, ili mtu akufuatilie zaidi sana kusikiza nyimbo zako kalikali on YouTube, anatakiwa kuandika jina gani ili apate kazi zako zote?
Wewe andika tu Bullet Mteule utanipata.
Bullet Mteule.
Ya.
Popote hapo.
Kabisa.
Facebook, Instagram, TikTok, on YouTube.
Yaani ukitaka shuka hata kuzimu muulize shetani, kuna mtu anaitwa Bullet Mteule atakwambia yes yupo.
Sasa unahitaji shetani babu, wewe mwimba gospel inakuwaje masuala ya shetani hapo?
Sasa najua mtumishi wa Bwana yupo fulani anayempa vitu.
Okay, poa poa. E bana, tumekutana na Blaza maeneo haya na hapa nimeona nyumbani kwetu. And now ningeomba Blaza atoe neno moja ila mbili kwa ajili ya mashabiki wake na mashabiki wa TKTV. E bana brother, neno moja tu kwa ajili ya mashabiki zako.
Eh bwana, mimi ningeomba tu wazidi kuniamini kwa kuwa mimi napambana kwa kiasi kikubwa sana. Ya, na nawapenda sana. Afu wasichoke kutufuatilia kazi zetu na kutusupport kwa kiasi kikubwa sana. Asante.
E bana, nimemsikia jamaa kadai kana kwamba e bana, endelea kumfollow Bullet ili upate mambo makubwa kutoka kwa Bullet, ila usisahau kufuatilia series ya Fitina ili upate mautamu kutoka kwa Blaza Bullet. Ukisikia vinyimbo nyimbo kadha wa kadha hapo, Bullet ndo kaviweka. Ebane, appreciate sana kwa kazi ya Blaza Bullet. Ulikuwa nasi mwanzo mwenga mpaka sasa hivi tumemaliza, tumeanza fresh, tumemaliza poa. Ebane, sina mengi, ni hayo tu. Asanteni.